Tarehe 10 na mkandarasi akasema uwanja ni upo tayari.
Mm.
Hatujui kama hapo baada ya hapo CAF walikuja kufanya ukaguzi wake.
Yes. Mm.
Hatujui kama CAF walituma mashushu yake, kwa sababu ule ni uwanja ambao pia utatumika kwenye mashindano ya CHAN ambayo yanaandaliwa na Tanzania, Kenya na Uganda ujue. Kwa hiyo mimi naamini kukagua, yaweza kuwa walikuja kukagua na walikuja kukagua kwenye nyakati ambazo zina mvua.
Mm.
Kama tumeanza kukiona kisingizio kikubwa wanasema kunaweza kuwa kuna mvua, wamepredict hivyo, inawezekana hata wao walikuja kukagua kwenye kipindi ambacho mvua imefululiza kunyesha hapa katikati, na wakaona kwamba hapa maji bado yanaendelea kutuama kama umeyaweka kwenye chungu, hapa stahili kuchezwa mchezo mkubwa wa fainali.
Mm. Kina mvua wakachungulia. Mm. Mm. Isije kawa amekuja kipindi kile ambacho uwanja una vishimoshimo.
Kwa sababu unajua huu uwanja tangu hii mechi na Al Masry ni karibia miezi miwili mpaka kufika tarehe 25.
No, tuzungumze hapa wakati uwanja una vishimoshimo juzi hapa. Hapajapita hata wiki mbili ujue. Maana tukumbuke vizuri. Hapajapita hata wiki mbili watu tukawa tunaitazama.
Baada ya mchezo wa Simba na Stellenbosch wa pili, uwanja si ukaanza kufanyiwa ukarabati upya, kuna vishimo shimo vilichimbwa.
Yes. Mnakumbuka?
Ulikuwa mjadala mkubwa sana Sports Venue hapa.
Sasa vile vile si bado, hata hivyo bado mimi sioni kama kuna mantiki yoyote, kwa sababu kutoka kwenye vishimo shimo hadi kufika finali ni kama mwezi.
Kama walikuja pale.
Yaani umesikia, yani kitu ambacho kinaogopesha, walikuja kukagua kwenye nyakati zipi? Ndio kitu ambacho kinaogopesha. Kama walikuja kukagua kwenye nyakati hizi ambazo mvua inafululiza kunyesha, wakakuta maji yanatuama kama yamewekwa kwenye jaba, hapo ni pagumu. Yaani hapo hatuna pa kuruka, kwa sababu wao wenyewe wanaelekeza jinsi ambavyo viwanja vinatakiwa kuwa.
Isa, wewe una uhakika gani? Tumsikilize Isa naye anasemaje. Ana uhakika kwamba CAF hawakuja hapa katikati?
Mimi binafsi kwangu ni ngumu kuwa na uhakika katika hilo, kwa sababu CAF wenyewe hawawezi kutoa ratiba kwamba leo tunakwenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mm. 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 Safi. Mm.
Na hata TFF na wao mara nyingine sio mara zote huwa wanatoa hiyo taarifa kwamba leo CAF wamekuja.
Mm. Ni kweli. Mm.
Lakini unaweza kusema hawakuja kwa sababu gani?
Mm.
Kama wangekuja, mimi naamini tungejua tu. Yaani tungejua kwa sababu hii dunia ya sasa hivi ya kidigitali kila kitu.
Hatungejua.
Sasa kwani mara zote umepata kujua kama CAF wamekuja? Mwenyewe umesema hapa.
Mara ya mwisho wamekuja tumeona.
Lakini mara zote hujawahi kuona.
Mara ya mwisho wakati wanakuja, sio walikuja kukagua kagua pale wakapiga piga na picha na nini, tuliona vile.
Ndio. Ndio.
Yaani Tanzania.
Kwa hiyo baada ya pale sijaona tena kilichoendelea.
Mm. Hukuona tena.
Yaani Tanzania waje wakague tusione picha.
Kwani mara zote walizokuja uliona?
Mimi nakwambiaje, kwa Tanzania nayoijua mimi, Tanzania nayoijua mimi tungeona.
Nikuulize kitu chepesi Mwayombo. Walivyoenda kuukagua ni Amani, manake ulikuwa na nyasi za bandia. Uliona picha?
Yaani nafikiri
Usifikiri. Yaani ulikuwa useme umeona hukuona.
walianzia uwanja huu wakaenda New Amani. Walianzia uwanja huu hapa Benjamin Mkapa, wakaenda Isamuyo, umeona? Walipotoka Isamuyo walienda Zanzibar, kipindi kile ilikuwa tuliona picha
Walienda Zanzibar. Uliona. Wewe sema uliona. Isa anaweza kaa hakuona.
Mimi nakwambiaje, hawawezi kuja Tanzania tusijue. Hiyo haiwezekani.
Sawa bana.